Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto ya mwinuko au mlima, ina maana gani kiroho na kibiblia? Maandiko yanasema, nitakupandisha juu, hautokuwa chini, utakuwa juu. Soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Lakini pia tunaona mlima wa Mungu Horebu, tunaona Sinai, tunaona mlima Nebo. Kwa hiyo Mungu asilimia kubwa ni Mungu aliye juu sana, aliyeinuka. Ukiona umepanda mlima ina maana gani? Kupanda mlima ina maana ni ishara ya kusonga mbele kwenye changamoto, yani hatua ya kutaka kuvuka au kushinda changamoto unayopitia au jaribu unalopitia. Sasa ukiona umeporomoka ina maana ni kushindwa. Kuona umepanda mpaka kileleni ina maana ni kushinda. Lakini huenda unaona ulikuwa mpo kwenye mashindano ya kupanda mlima, baadaye unajiona kileleni, ina maana ni ishara kiroho uko juu na hakuna giza litakalokuweza. Lakini unapoona unaona mlima, labda uko mbali, unaona mlima mbele yako, ina maana ni utaona ni jaribu ambalo liko mbele yako unalotakiwa ulivuke au ulishinde. Lakini unapoona mlima nyuma yako, ina maana Mungu anakuonesha umeweza kulivuka jaribu au changamoto. Unapoona mlima pembeni yako, ina maana unaenda sambamba na jaribu, ina maana yani unasongwa na matatizo. Lakini unapoona unapanda mpaka juu ya mlima, ina maana umeweza kushinda jaribu. Unapoona juu ya mlima kuna jiwe, ina maana kuna ufalme wa Mungu. Na ukiona ile jiwe labda umelikalia au umeliona juu ya mlima na wewe uko kule, ina maana upo kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema jiwe walilolikataa waashi ambaye ni Yesu Kristo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lakini unapoona jiwe kutoka juu limekupiga, labda ulikuwa chini likakupiga, ina maana utapigwa na Mungu. Huenda kuna pigo utakalolipigwa, utapigwa na ufalme, utaweza. Ndio maana Yesu siku moja akasema hivi kwamba litakalo mwangukia atakuwa atasagika tikitiki, atakayeliangukia atavunjika vipande vipande. Kwa hiyo jiwe kutoka mlimani ina maana ni Yesu mwenyewe. Ndio maana soma kile kitabu cha Danieli ile sura ya 2, tunaona Nebukadreza alipoota ndoto, tunaona ni ndoto ya sanamu inakuja kupondwa na kuvunjwa vunjwa na jiwe lililochongwa si kwa kazi ya mikono kutoka juu, likaiponda ile sanamu ikaanguka. Kwa hiyo ni system ya hivyo ambapo lazima uzidi kuelewa kwamba Mungu alikuonesha ndoto ya huo mlima, we uliona nini, alafu we unapitia nini? Kwa sababu ndoto huwa tuna reflect sana sana na maisha tunayopitia, vita tunayopigana, au maombi tunayoyaomba, au mawazo tunayojiwazia, lakini pia au muda mwingine mipango ya Mungu juu ya maisha yetu, anatuwazia nini. Unaweza kujua pia Mungu anakuwazia nini kupitia ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto usipuuze, reflect na maisha yako. Lakini pia ndoto, angalia mwanzo wa ndoto, katikati na mwisho wa ndoto. Je, ilianza vibaya ikaisha vizuri? Ina maana utashinda. Ilianza vizuri ikaisha vibaya, ina maana kwenye kile mchakato ule utashindwa. Je, ilianza vibaya lakini hukujua hatima yake, ina maana ni kitu ambacho kile kinaendelea. Kama ni tatizo au kama ni maadui au ni mbwa au ni chochote kilikuwa kinakukimbiza na ukatoka ndotoni bado kinakukimbiza, ina maana yule adui hajakoma, bado yupo anakufuatilia. Kwa hiyo lazima uzidishe spidi ya kukua kiroho. Lakini unapoona wewe unamgeukia adui, ina maana umemshinda. Lakini ukiona anakukimbiza na amebahatika kukujeruhi, ina maana umeshindwa na utapata madhara kiafya. Lakini unapoona mlima unakuangukia, ina maana ni matatizo yatakuangukia kwa chochote unachokifanya, ina maana utaanza kupitia vikwazo. Lakini pia Unapoona unafia mlimani, ina maana ni kwenye ile process, ni tatizo ambalo litaweza kuleta mauti. Sasa inaweza iwe ni mauti ya kimwili au kiroho. Unaweza utengwe kabisa na Mungu au ukute unapata kabisa kuteketea kimwili. Kwa hiyo lazima uangalie uliona nini na wewe upo kwenye hali gani na vitu gani unavyopitia kwenye maisha. Unaweza kudetermine ndoto hii Mungu ana maana gani, na uweze kuchukua hatua stahiki ili uweze kukombolewa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.